Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Tuko hapa National Mall, tumekuja kuangalia maonyesho ya treni jipya ambalo linafunguliwa 2026. DC wamejiandaa DMV. Kama unavyoona hapo Fleet of the Future Pro katika ile banda ambapo limekuja kufungua ama kufanya kuonyesha treni ambalo litakuja kutembea jipya kabisa, brand new katika 2026. Sasa haya ni maonyesho tu wameweka kwamba yatakuanzia Machi, yameanza kwa tangu Machi 20 mpaka Aprili 3 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11. Kwa hiyo ni hii pro ambayo ya Fleet ambayo wamekuja kuonyesha treni lenyewe kama unavyoona iliyo hapo behewa. Ndani kuna milango, nje kuna milango mitatu. Lakini tuna mpango wa kuingia ndani kwenda kuliangalia namna gani tutaliona, ama mdogo mdogo twendeni hapa tukalione sote. Kama wanavyosema, hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News kutoka kule kwa Dr. Patrick Nungula, Columbia, South Carolina. Sasa twende mdogo mdogo, tumeambiwa tuzunguke upande wa pili, sehemu ambayo watu wanaingia kama wanavyosema kwamba haya maonyesho yameanza tangu tarehe 20 Machi na ikiwa leo Jumapili tarehe 24 2024. Hilo treni lenyewe ndio hapo jipya ambalo wameweka na electrical bus, basi ambao litaendelea umeme, sababu Marekani hapa sasa hivi wanajaribu kuvumbua vitu vyao wao wenyewe, kama juzi Biden ameenda kufungua chips ambao wana mpango wa kuchimbua chips ndani ya Marekani hapa kule, ndani ya Marekani hapa kule Arizona ama sijakosea kama Indiana. Kwa hiyo hiyo ndio umeona, welcome to American Transportation. Wacha tuingie, kama unavyoona watu wamepanga foleni pale kuja kuangalia angalia pale kufanya uzushi kidogo. Sasa unajua lazima uingie ndani mule kwa hizo tukaone nini kinachoendelea. Kama unavyoona watu wamepanga, na mimi niko nyuma yao hapa kidogo nije ili tupate kuungana kwenda kuona ndani nini kinachoendelea. Mdogo mdogo twende pamoja, kila mmoja akiwa na hamu ya kuliona na watu wengi wanakuja kuingia ndani.
All right.
How are you?
Take a clip, we good?
Yeah.
All right.
Any questions?
Yeah. This is a different one. It's not like the one we use it.
Right. See, like right here, there's no seats. If you notice right here, there's no seats.
Yeah, okay.
You can put bikes or strollers.
You can stand there. Yeah, okay.
Yep. They also have the glow lights on the ground.
Okay. Okay.
And then you can walk through the train.
Oh, okay. Wow. Yeah, this is different. Yeah. All right. Thank you.
You're welcome.
All right.
Yes, ma'am.
Hey, kitu.
At 6.
Mdogo mdogo tunasogea, tumuulize swali dada hapa ili tupate faida.
I got a question.
Yes.
When is it gonna start?
2026.
2026?
Yes.
So how many is gonna be like the same like a truck we got?
So initially they will roll out 256. They have an option to have up to 800.
Right. Right.
But initially the first phase will be 256 8Ks.
Oh, okay.
Yes, 2026.
2026. We planning for 2026.
Come back.
I like that.
Yes.
We got two years more.
Yes.
All right.
Oh.
Okay, this is from the back right here. Look. Oh my God, look at that. So, sound good. Ngoja nikae, sit down. Yeah. Wanasema kwamba hii itatoka 2026. Dr. Patrick Ningula kutoka kule South Carolina. Treni imeplaniwa kwa 2026. Kwa hiyo tumo humo katika new train ambayo inakuja kwenye 2026. Ndio hivyo tu. Tuko ndani ya train. Alright, Smithsonian. Okay. Tuko station ya Smithsonian. So, yeah, I think a lot of people they come here to look at it. That's a new train. All right, look at that. Ooh. Yeah. Yeah.
Alright, ndo tupo ndani ya treni ambao watu tunaelekeza kwamba hili treni litakuja kufunguliwa katika umesha plan kama 2026. Kwa hiyo tunaendelea na kama mnavyoona ni behewa tu ambao watu wamekuja kuingia na kuliona ndani. Kwa hiyo hilo ndo treni lenyewe.
Kwamba mnatuangalia Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News, producer Swahili Villa. Hapa tuko Washington ndani ya jiji, na hiyo ndio treni ambayo wameplani kwenye 2026 ambalo litazunguka katika metro area hapa Washington DC. Tunawashukuru sana kwa kutuangalia, tunawapenda, tunawatakia siku njema nyote. Sambaza upendo kwa wote, hicho ndo kitu chenyewe. Na amesema ziko kama 800, milango mitatu mitatu, milango mitatu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutuangalia. Make sure you like, share, subscribe and hit the bell to get notification kwa vipindi vyetu vijavyo. Asanteni sana, tunawapenda na tunawatakia kila la heri.